Kuna offside kwenye ile goli, lakini kitu kingine ambacho watu hawazungumzi pia kuna foul. Kuna foul kwa sababu uwanja the reason kwa nini haijawahi kutokea ni kwa sababu hajawahi kuwepo kocha ambaye ameaminiwa. Yani wewe ukifungwa mara moja ya pili, most likely destination yako inakuwa imeshakuwa sealed. Kwa hiyo hata kwa Fadlu nadhani anapaswa kuanza kujadiliwa namna hiyo. Huwezi kuwa na bahati ya kupewa dabi tano mfululizo haufanyi vizuri na bado ukastahili kuwa kocha wa timu kubwa. Na
Kizungumza mwishoni, mashabiki ambao wana pressurize hasa kwenye kumuona kama Arajiga amebeba upande wowote, wewe uwanja wako ukoje?
No, mi sidhani kama Arajiga aliibeba Yanga ama yule mwamuzi mwingine Mohamed Mkono. Sidhani kama wameibeba.
Pengine man of the match alikuwa ni nani?
I was impressed na performance ya Rushine De Reuck, beki wa Simba. He was very calm and composed. Na nasema hivyo kwa sababu pia ni mtu ambaye niko naye karibu, kwa hiyo I remember nilizungumza naye na akaniambia, nilizungumza naye kuhusu issue vile, kwa sababu dabi nne sasa za Fadlu ambazo amecheza dhidi ya makocha wanne tofauti, anacheza vile vile, abadilishi hata kitu. Sasa unajiuliza kwamba how comes timu imefungwa michezo minne alafu wewe kocha unaelekeza wacheze katika mazingira yale yale ukitegemea matokeo tofauti.
E bwana, karibu sana ndani ya Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, kama ambavyo unafahamu, wakati wote tunapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya soka na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyofahamu kwamba kulikuwa na dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, mchezo ukichezwa katika dimba la Mkapa. Kuna mengi pale yametokea ambayo pengine yanawachanganya watu kwa namna moja ama nyingine, lakini lazima upate ufafanuzi wa kutosha kutoka kwa watu ambao wamebobea kwenye haya maswala. Sasa nimemtafuta GEOPH LEA, mmoja kati ya wachambuzi ambao huwa nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Na kikubwa sana ni kuhusiana na ile goli, lakini mengine tutazungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale. Bwana, shwari mzee, uko vizuri?
Shwari, mambo yaendaje? Ah, Mungu anasaidia, namshukuru.
Nimefurahi sana kuonana na kupiga story, maanake ni muda mrefu kidogo.
Kweli.
Bwana, nimekutafuta kwa sababu moja kati ya vijana ambao au watu ambao tuko kwenye industry ya media ambao wamejiweka wazi kama ni mashabiki wa Simba, lakini huwa wanazungumza ukweli pale Simba wanapokosea au wanapofanya vizuri, huwa wanasimama kwenye ukweli. Na ndio maana mimi mzee wa Black and White nikasema nije hapa kwa Black and White mwenzangu tuzungumze. Mchezo wa jana Yanga na Simba, kwanza tuanze kwenye goli. Lile goli ni goli sahihi au ni goli ambalo lina makando kando ndani yake?
Ya, nadhani kuna offside kwenye ile goli, lakini kitu kingine ambacho watu hawazungumzi pia kuna foul. Kuna foul kwa sababu uwanjani kitendo cha kumzuia ama kumuimpede ama kumobstruct mchezaji asiende kuzuia, hiyo ni foul.
Asiende kufunga.
Ya, no. Kwenye ile kesi Pacome alimsukuma Rushine asiende kumzuia Max.
Ndio.
So that was a foul. Kwa hiyo kabla hata ya kuangalia offside ambayo labda kuna watu inawachanganya changanya, ni eneo ambalo kulikuwa na foul.
Kwa hiyo lile alikustahili kwa goli.
For me alikustahili kuwa goli.
Okay, bwana, nadhani kwa kwanza kabisa tumezungumza na GEOPH LEA. Nimekuambia huyu mtu ni black and white kwa sababu huyu ni shabiki wa Simba ambaye hajifichi, lakini inapokuja kitu ambacho ni clear anakizungumza. Na wakati nazungumza na GEOPH LEA nilipitia pia kwa upande wa beki wa zamani wa Simba Boniface Pawasa, naye amesema kwamba lilikuwa sio goli, na yule pia ni mchezaji mwandamizi au mkongwe wa Simba, lakini GEOPH LEA naye kashindilia pale pale kwamba bwana halikuwa goli. Anyway, kwenye hilo tukihama, kuna swala GEOPH LEA la mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa. Watu wanataka kufahamu Simba ilikuwa bora au Yanga ilikuwa bora, kwa sababu Simba inaonekana ilikuwa na mashambulizi mengi kuingia kwenye lango la Yanga, maanake walikosa tu bahati. Lakini Yanga hawakuwa na mashambulizi mengi licha kwamba wamefunga. Huenda goli linaziba ubora wa Simba au Yanga kutokuingia katika maeneo inaficha ubora wao. Hebu tuangalie hapo.
No, unajua ubora una tafsiri moja. Ubora ni kufanya kitu vizuri.
Ndio.
Ya, sasa Simba walicheza vizuri hasa kipindi cha kwanza, na Yanga ubora wao ulikuja kwenye jinsi ambavyo walicapitalize kwenye moment ambayo ilitosha kwa wao kushinda mechi, kwa sababu wewe kama mchezaji you are there kucheza vizuri, lakini hata siku ambayo uchezi vizuri lazima ufanye ama uhusike na tukio ambalo linatosha kuisaidia timu yako. Kwa hiyo on that angle Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini you are supposed kucheza vizuri kwenye mechi nzima, sio kipindi kimoja peke yake. Na kwangu mimi hata Yanga walikuwa bora, not kwa mchezo ulivyokuwa, lakini they did enough kushinda mechi. Huo ndo ubora wao ulipokuwa. When you have good players, wachezaji washindani ambao wamemachua, lazima wawe na uwezo wa kutengeneza moments ambazo zinatosha kutumika kuisaidia timu kupata ushindi. Kwa hiyo Simba walikuwa na moments ambazo kama wachezaji wao wangekuwa makini zaidi wangeweza kufanya vitu tofauti. Kwa mfano nafasi ya Kapombe ile, maybe angejaribu kucheza ili wenzio akafunga instead of yeye ambaye labda haikuwa nzuri, ama angejaribu kufanya kitu chochote labda kipa akamchezea rafu ikawa penalty.
Au angefanya feinting.
Kuna chance ya Hamza. I thought best option ilikuwa sio yeye kufinish, best option ilikuwa ni yeye kuingiza mpira ndani kwa wenzie kufunga, kwa sababu kulikuwa na wachezaji wawili nadhani hawajakabwa, Rushine De Reuck mmoja na nadhani Kamara pia alikuwa. Chance pia ya Kibu. I thought Kibu alikuwa na nafasi walau ya kujaribu kumchip goalkeeper ama basi kuweka mpira katika close control ili kipa akija ukienda chini it's a penalty. Kwa hiyo hawakufanya vya kutosha.
Matukio kama yanafanana pia hata lile la Steven Mukwala nalo angefanya hivyo hivyo kama la Kibu.
Ya, kuna chance Mukwala aliipata akaamua kupiga pia. Kwa hiyo they had enough chances ambazo kama wachezaji wangekuwa makini wangeweza kuzitumia zile nafasi. Kwa hiyo unaweza ukalaumu wachezaji kwamba hawakufanya vya kutosha, lakini pia na mi napata shida kwenye aina ya football ambayo Fadlu anaelekeza wachezaji wake. Bado kwenye eneo la kushambulia wana build up kwa utaratibu sana, kwa sababu hata hizo nafasi ambazo zimekuja hazikuja kutokana na build up. Nafasi ambayo imekuja na build up ilikuwa ni moja game nzima, ile ya Kibu. Nafasi zingine zilikuja kutokana na free kick, kwa mfano ile nafasi ya Hamza na mpira mwingine ambao ulikuwa ni mpira mrefu aliucheza goalkeeper Kamara. Kwa hiyo I think kuna shida pia kwenye aina ya mpira ambao Fadlu anaufundisha, lakini pia wachezaji wake anawamotivate vya kutosha, kwa sababu inaonekana kwamba wakikumbwa na changamoto uwanjani kubadilisha mchezo inakuwa ni shida.
Wanakosa option.
Si ndo nasema kwamba wewe kama kocha unatakiwa uwatengenezee wachezaji wako mazingira ambayo wakiunganisha na kile ambacho wao wanakijua ama wanakiweza kulingana na uwezo wao binafsi, wanaweza wakaisaidia timu. Kwa hiyo kama hilo halitokei, tutalaumu wachezaji kwenye specific actions, lakini tutakulaumu wewe kocha, hasa pale ambapo tunaona kwamba timu inacheza vile vile, kwa sababu dabi nne sasa za Fadlu ambazo amecheza dhidi ya makocha wanne tofauti, anacheza vile vile, abadilishi hata kitu. Sasa unajiuliza kwamba how comes timu imefungwa michezo minne alafu wewe kocha unaelekeza wacheze katika mazingira yale yale ukitegemea matokeo tofauti.
Jeff leo una kumbukumbu yoyote ya kocha ambaye shaye kupita Simba au Yanga ambaye katika michezo minne yote amepasuka na kabakia hapo?
Haijawahi kutokea, na the reason kwa nini haijawahi kutokea ni kwa sababu hajawahi kuwepo kocha ambaye ameaminiwa. Yani wewe ukifungwa mara moja ya pili, most likely destination yako inakuwa imeshakuwa sealed. Kwa hiyo hata kwa Fadlu nadhani anapaswa kuanza kujadiliwa namna hiyo. I'm not saying kwamba afukuzwe, lakini it's about time tunaanza kumjadili, kwa sababu you can't keep losing derby zote alafu tunaona kitu kile kile. Unajua kuna wakati timu inaweza ikacheza vizuri, kila mtu anaona kwamba bwana leo ni bahati tu kwamba watu wamegongesha mwamba, watu wamefanya hivi, watu wamefanya hivi, vitu tofauti, lakini tunaona story ni ile ile, tunaona ni mpira ule ule, tunaona ni line up selection zile zile. So for me nadhani ni muda wa kuanza kumjadili kwa nini afanyi kitu cha tofauti.
Kuna kitu ambacho mimi nataka kujiuliza. Unajua sisi huwa tunazungumza, kuna watu wanazungumza kitaalamu, si ndio? Lakini kuna watu wanazungumza kishabiki. Shabiki anatamani kuliona goli limeingia, afikiri limetoka tokaje na vitu kama hivyo. Kama Fadlu Davis, kwa hiki tunachokizungumza, kama angezamisha mpira kwenye nyavu, kwa maana Kibu au nani wote wale ambao walipata nafasi, yangezungumzwa kwamba ubora wake umeshuka au kui au boreki chochote.
No, unajua kuna watu ambao wanaangalia matokeo Na kuna watu wanaangalia matokeo na yale matokeo yamepatikanaje. I'll tell you this kwamba Yanga jana wamepata matokeo, lakini they should be concerned kwamba hii team bado inahitaji zaidi, kwa sababu kuna mechi ambazo mtakutana na watu ambao watatumia nafasi. So hata wao umeona sasa, hiyo ni engo ya mtu ambaye hajaangalia matokeo peke yake, ameangalia matokeo na matokeo yamepatikanaje. Sawa, kuna mechi dhidi ya Azam ambayo ina better strikers kuliko walioko Simba, assuming. So maybe chance kama zile watazipata wao watazitumia. So kitu hicho hicho hata Simba kwa mfano jana wangeshinda, yes, tungefurahi kwamba Simba wangeshinda, lakini kwa sababu sisi watu wengine tuna macho ya kitaalamu ya kuangalia pale wengine ambako hawaangalii, tungesema kwamba fine, leo timu imeshinda, lakini usirudie hiki kitu kwa sababu sio kitu ambacho tunaamini kwamba unaweza ukaendelea kukifanya na ukaendelea kushinda.
Sawa, tumwangalie mtu anaitwa Mpanzu. Mpanzu ilikuwa ni tegemeo kubwa la dabi na michezo mikubwa na ubora wake. Hata ukimfikiria hata Kibu Dennis, watu wakamfikiria sana Kibu Dennis, hata angekaa kwenye mbao watu wasingelaumu, lakini angekaa kwenye mbao Mpanzu vita ingeibuka, lakini ndo ambaye kawa disappoint sana mashabiki wa Simba. Unamuongeleaje?
No, Mpanzu ni mchezaji mzuri, lakini akaye akijua kwamba wanasimba wanamdai performance hasa kwenye some of the biggest moments. Msimu uliopita aliingia kwenye timu katikati and we all understand nini alikifanya hasa kwenye michuano ya kimataifa na namba ziko ambazo zinaonyesha uwezo ama ubora aliokuwa nao, lakini this is the second derby ambayo anacheza na performance yake sio nzuri. Na of course kama ukiangalia pia toka msimu uliopita baada ya mechi ambayo Simba walicheza kwenye nusu fainali dhidi ya Stellenbosch kule Zanzibar. Baada ya pale mechi ya Stellenbosch ya ugenini, fainali zote mbili, dabi mechi mbili dhidi ya Singida all the way mpaka dabi ya jana, zote kiwango chake kimekuwa sio kizuri sana. Kwa hiyo nadhani hata yeye mwenyewe anapaswa kujiuliza na kuona nini ambacho anaweza kufanya ili kurejesha imani ya wanasimba hasa kwenye the biggest moment, kwa sababu pride ya Simba na Yanga ni eneo la wao kushindana ambako wanaweza kushindana. Mimi siwaangalia sana kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu najua kwamba kuna sehemu watakutana na mazingira ambayo hakuna wanachoweza kufanya. Utakutana na timu bora Berkane, utakutana na timu bora MC Alger, utakutana na Orlando Pirates, utakutana na Sundowns. Huko hakuna mtu ambaye anaweza kudoubt kwa sababu wao ni watu ambao wametuzidi ubora mara tano mara 10. Lakini hapa ambako tunashindana wenyewe, that is the only place ambako unaweza ukajichukulia ujiko. Sasa hivi kina Pacome, kina Max wanajichukulia ujiko sio kwa kinachoendelea kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu Yanga hajachukua kombe kimataifa, hawajarudi fainali kama walivyoenda fainali ya mwisho ile, lakini the only area ambako wana Pacome na mtu kama Max wana decide fate ya mechi ni kwenye mechi kubwa kama dabi, mechi dhidi ya Azam. Kwa hiyo the same tunachoona kwa hawa wachezaji wengine, hata Mpanzu naye inabidi aingie katika mjadala kwamba kwa nini hatuoni hizo moments. Kwa hiyo of course hii ni dabi yake ya kwanza, huu ni dabi yake ya pili, huu ni msimu ambao amekuwa na timu kwenye pre-season. So kuelekea mbele ikija dabi nyingine alafu asiperform vizuri, nadhani mjadala utakuwa unamuhusu.
Yeah, wakati tunazungumzia hapo tumcheki Djigui Diarra. Katika dabi ya Kariakoo, Djigui Diarra alionekana ni mchezaji ambaye alikuwa man of the match. Lakini
Wewe ndio ulimuona kama man of the match, au sio?
kwa sababu ya kupangua michomo mingi ya Simba takribani kama 7 hivi. Kwa upande wako pengine man of the match alikuwa ni nani?
I was impressed na performance ya Rushine De Reuck, beki wa Simba. He was very calm and composed. Na nasema hivyo kwa sababu pia ni mtu ambaye niko naye karibu. Kwa hiyo I remember nilizungumza naye na akaniambia, nilizungumza naye kuhusu issue ya timu ya taifa ya South Africa Bafana Bafana. Nikamuuliza, are you confident kwamba unaweza kurudi Bafana Bafana sasa hivi? Akaniambia anachohitaji yeye ni kucheza mechi 5 mfululizo za kiushindani akiwa na Simba na ataonyesha uwezo wake ambao anaamini kocha atamrejesha kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo I was so, so impressed na yeye. Anaweza kuwa man of the match kwa maoni yangu, lakini hata Diarra pia anaweza kustahili kuwa man of the match even though mimi naona chance ambazo aliziokoa, especially kwa mfano ile ya Kapombe na ile ya Kibu, wachezaji walimpa nafasi ya yeye kuokoa.
Ya Steven Mukwala.
Hata Steven Mukwala, yani
Kuna kichwa ambacho alipiga pia Kibu Dennis, kipindi cha pili, Hamza.
Hamza, kuna Hamza pia. So yani saves kati ya hizo labda ni saves mbili ambazo ndio yes unaweza ukasema vital saves, lakini zingine ni kwa sababu hawa wachezaji hawaku finish kwa Kwa umakini ama maarifa ambayo yasingempa yeye nafasi ya kufanya kitu cha tofauti. Of course he's a good goalkeeper. Ukitaja makipa 10 barani Afrika sasa hivi wanaocheza club football, nadhani Djigui Diarra anaingia kwenye hiyo orodha. So he's a good keeper na and maybe kwa maoni ya watu wengine angeweza kuwa man of the match. Maybe man of the match angeweza kuwa Azizi Andabwile. Maybe man of the match pia angeweza kuwa
Mtu ambaye alikuwa hawamwamini kabisa Azizi Andabwile
Ano, anaaminiwa, si ndio akasajiliwa, kwani kuaminiwa?
kwenye ile nafasi mpaka mashabiki wanasema ameingiaje yule, atakiwa ingie mtu fulani.
Sasa kulikuwa na watu wengine wanacheza, na unajua kama kocha anaona kwamba kuna mtu anacheza vizuri anaendelea kucheza, sio issue. Mbona kwani utasema mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto aaminiwi? Kwa sababu kuna watu wako mbele yake ambao wanafaa vizuri.
Wanafanya vizuri.
So yeah, angeweza kuwa Rushine De Reuck, angeweza kuwa Diarra kama hivyo wanavyosema, it could be anyone.
Yote katika yote, kuna baadhi ya watu ambao wanasema inatosha sasa kwa upande wa kocha Fadlu Davis kuwepo Simba, atafute kocha mwingine. Kwa upande wako na maoni gani? Aendelee kubakia ije dabi ya tano pia apasuke au ndo ashinde? Wewe unaona nini kwake?
Of course, mimi doubts ninazo na naelewa watu ambao wanasema hivyo, nawaelewa. Even though mimi siko katika hatua ambayo naweza kusema moja kwa moja kwamba huyu mtu aondoke sasa hivi, kwa sababu naelewa ugumu uliopo kwenye mazingira ya haya tuliyoko nayo sasa hivi. Kwa hiyo mimi ningependa kuona akipewa nafasi, lakini bado mashaka yangu ninayo na natamani sana ani prove wrong. Natamani sana ani prove wrong, afanye kitu cha tofauti, kwa sababu mimi ninachomdai ni kuona jaribio lake la kufanya kitu cha tofauti kwenye team selection, kwenye mbinu zake. Jana sikuona hivyo. Kama dabi inayokuja tukiona team selection ile ile kulingana na kinachoendelea kwenye timu wakati huo, na mbinu ni zile zile, slow build up, very predictable, timu inashambulia kwa idadi ndogo ya wachezaji, wachezaji wengine wakiwa kwenye zone za kujaribu kuzuia counter attack. Nadhani atakuwa amefikia uwezo wake wa mwisho, kwa sababu huwezi kuwa na bahati ya kupewa dabi tano mfululizo haufanyi vizuri na bado ukastahili kuwa kocha wa timu kubwa. Na zaidi ya hapo, anapaswa kuelewa kama kocha pia kwamba wewe kama kocha hauhukumiwi kwa kile kinachoendelea kwenye mechi dhidi ya KMC, hauhukumiwi kwenye kile kinachoendelea kwenye mechi dhidi ya Mbeya City ama mechi dhidi ya Kagera ama Coastal Union. Utahukumiwa kwenye mechi za dabi. Amekuwa na dabi nne tofauti dhidi ya makocha wanne tofauti, umeelewa? So katika hali ya kawaida wewe umeongoza timu dhidi ya Gamondi kwenye ngao msimu uliopita, ukaongoza timu dhidi ya Ramovic kwenye dabi ya kwanza ya ligi last season, ukaongoza dabi dhidi ya Miloud Hamdi kwenye dabi ya pili ya ligi msimu uliopita, na sasa umeongoza dabi dhidi ya Romain Folz.
Kapasuka. Ndio.
These are four different managers katika kipindi cha hata miaka miwili haijapita. Wote wanakufunga. Kama ikitokea tena mara ya tano, nadhani hata yeye mwenyewe wala asisubiri kufukuzwa na mabosi wake.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wana Simba waendelee kuwa uvumilivu tu, wamvumilie tu. Pengine kamba inayomshikilia bila shaka itakuwa ni kamba ile ya kufika fainali. Watu ndio imani iko pale zaidi. Kama angekuwa hajafanya vizuri huko, nafikiri ungeendelea kuvumiliwa.
Yes, ndo hicho ninachokisema kwamba bado anastahili kuvumiliwa kwa sababu hiyo, lakini kuvumiliwa huku kukiwa na doubts na mijadala juu yake. Yaani mimi nasema hivi avumiliwe, lakini nawaelewa wale ambao wanasema kwamba nafasi yake ijadiliwe. So katika hali ya kawaida the next derby has to be derby ya mwisho kwake. It's either afanye vizuri or he gets sacked.
Ikitokea saizi Jeffrey wanasema tupige kura au mashabiki wa Simba wapige kura, abaki aondoke.
At the moment, kwa hali iliyoko sasa hivi abaki, kwa sababu ana muda wa kufanya kazi na wachezaji wengine ambao hatujawaona kwenye dabi hii, kina Jonathan Sowah, kina Morris Abraham, kina Mohamed Bajaber. Simba na wachezaji wazuri, haina wachezaji wabaya. So ndio maana nasema mimi ningependa kumuona akipewa nafasi ya kuijenga hii timu, kwa sababu kinacho kuandalia performance kuelekea kwenye dabi ijayo ni kile kitakachotokea kabla ya hapo. Kutakuwa na mechi za kimataifa hizi, kutakuwa na mechi za ligi, kutakuwa na mechi za FA. So we have at least mechi kama 10, 12 mpaka dabi ijayo inapokuja. Kama by that time tukiona kitu kile kile tulichokiona hapa sasa hivi in terms of matokeo na performance, kutakuwa hakuna mjadala tena.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwa kupitia Black and White, kwa maana Jeff Lea ambaye anapenda kuweka kitu cheupe ni cheupe, yeye anasema bwana, muendelee kumvumilia. Kama kuna watu wanasema bwana kocha atoshie, atupishe, sijui nini na nini, naenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwa kuna namna ya kufikiri. Jeff Lea, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana brother.
Labda kwa kumalizia, hebu ambie kile ambacho umekizungumza mwishoni, mashabiki ambao wana pressurize hasa kwenye kumuona kama Arajiga amebeba upande wowote, wewe uwanja wako ukoje?
No, mi sidhani kama Arajiga aliibeba Yanga ama yule mwamuzi mwingine Mohamed Mkono. Sidhani kama wameibeba. Ni mistake tu ambayo kama ambavyo wachezaji wanafanya mistake, hata mwamuzi anaweza kufanya mistake pia.
E bwana, tumemaliza kupitia Jeff Lea ambaye tumepiga story kutoka hapa. E bwana, nimefurahi sana kuonana naye na kupiga naye story. Unapozungumza na Black and White, afu kukutana na Black and White kinakuwa ni white, au sio bwana? Na white tunakuwa ni njia ambayo inakuwa imenyoka, au sio? Mimi naitwa Lugano Israel. Tukutane mpaka wakati mwingine, na hii ni Like Media. Subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafahamu kila kitu ambacho kinatokea hapa. Mpaka wakati mwingine. Chao.